Wataalamu wa ardhi katika halmashauri ya jiji la Tanga wametakiwa kufanya kazi kwa weledi katika upimaji wa viwanja ili kuondoa migogoro ya mara kwa mara kati ya wananchi na halmashauri. Hassan Hashim anatuarifu zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na baadhi ya madiwani wakati wakichangia hoja katika kikao cha baraza la madiwani kilichofanyika jijini hapa. Wamesema malalamiko na migogoro mingi ya ardhi iliyopo hivi sasa inaweza kuepukika endapo wataalamu watazingatia maadili ya kazi yao wakati wa kuainisha michoro na upimaji wa viwanja.
Hatujui huku chini, hatushirikishwi. Kwa hiyo sheria hizi zinapinda, mwisho wa siku inatolewa didi plani, unaipeleka Moshi, tunamlalamikia kamishna Moshi amesaidili haki. Ule mchakato ndo haramu. Kesi zote zilizokuwa kwa DC mchakato wake wote ni haramu. Niseme kwamba tutoe azimio la kufuata survey instruction. Asiyefuata survey instruction aondoke. Mimi nikwambia mkurugenzi, kuna wanafunzi wanakuja field ndio wanapima viwanja.
Na ukumbuke Mheshimiwa Meya, kwenye taratibu hizi za upimaji aweza akaja mtu na uwezo wake akashawishi kupimwa, ikaandikwa mtasari kijanja janja, eneo lake akaliform kwenye matumizi anayojua yeye, majirani yake, kwa sababu maskini akasema hapa patakaa shida vidudu.
Na mipaka ya wananchi pia ijulikane kwa haraka. Msisitizo wangu, mchoro wa eneo la dampo la Mwang'ombe ifanyiwe kwa haraka na wananchi wajijue.
Zungumza katika kikao hicho, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji la Tanga Daudi Mayeji amesema baadhi ya wananchi wamekuwa chanzo cha migogoro kwa kubadili matumizi ya maeneo waliomilikishwa na kujenga bila kufuata utaratibu na sheria za mipango miji.
Kwa sababu sisi kwanza hatujatoa kiwanja kile kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, ndio maana tumesema kwamba hatutoi kibali cha ujenzi. Kiwanja kile alichonacho pale hakina zaidi ya square mita 1000, kama 1000 mia elfu moja na square mita 8000 ni eka mbili, zinamtosha kabisa kufanya kila kitu anachoweza kutoa. Hata kama anataka kujenga shule humo ndani atajenga, lakini anang'ang'ania kwenye eneo la chini ya square mita 1000.
Katika kikao hicho, baraza la madiwani lilipitisha azimio la kuhuishwa kwa michoro iliyopo hivi sasa ili iendane na mahitaji ya sheria za mipango miji. Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim wa Channel 10.